Baada ya jopo la uteuzi wa mgombea mwenza wa Raila Odinga kutangaza kuanza kupokea maombi ya wanaomezea mate nafasi hiyo, vyama mbalimbali ndani ya muungano wa Azimio vimewasilisha majina ya wanaopendekeza, chama cha KANU kikiwa mojawapo. Hata hivyo, kumeibuka mkanganyiko baada ya taarifa kinzani kuibuka, moja ikiashiria kupendekezwa kwa mwenyekiti Gideon Moi, huku nyingine ikimpendekeza kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka. Katika barua iliyotumwa na Nick Salat kwa jopo hilo inasema ni kinukuu, KANU kikiwa chama tanzu cha muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, kwa heshima kinamteua Seneta Gideon Moi kuwa mgombea mwenza wa mgombea urais wa Azimio la Umoja. Barua hiyo inaendelea ni kinukuu, Moi ni mwanachama mkuu aliyejitolea na anayeaminika katika muungano, ambaye amechangia kwa hali na mali kujenga muungano huo kuwa dhabiti kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9 na anaafiki matakwa yote ya jopo la uteuzi. Hata hivyo, katika mtandao wa kijamii wa chama hicho, ujumbe uliopo unadaiwa kutoka kwa mwenyekiti Gideon Moi unaoonekana kumpendekeza kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka. Jopo hilo la watu 7 chini ya mwenyekiti wa aliyekuwa waziri Noah Wekesa hiyo jana ilitoa makataa ya hadi leo saa 11 jioni kupokea majina ya wanaomezea mate wadhifa huo wa mgombea mwenza wa Raila. Orodha hiyo kulingana na duru inajumuisha kinara wa NARC Kenya Martha Karua, Kalonzo Musyoka na Gideon Moi miongoni mwa wengine. Philip Murutu, Runinga K24, Nairobi.